NIC Insurance, sisi ndiyo bima.
Kwanza kwa majina naitwa Emilian Kayoka. Ni mjumbe wa kamati tendaji chama cha soka wilaya ya Ubungo UFA. Lakini pia kwenye kikao cha leo nilikuwa kama kaimu mwenyekiti au mwenyekiti wa kikao. Na hiyo kwa sababu gani? Kwamba mwenyekiti wetu au makamu wa pili hakuwepo. Kwa hiyo kuhusu hiyo agenda ambayo ulisema, ile agenda ndio ilikuwa ya uchaguzi. Na kama mnafahamu uchaguzi ni kitu kikubwa sana. Uchaguzi huu ulivuta hisia za watu wengi sana kwa sababu waliogombea watu wengi. Na tulifafanua vile kwa sababu kulikuwa na malalamiko mengi kwamba kulikuwa na haki haijatendeka, watu wanaishi Ubungo lakini wamekatwa, wale ambao hawaishi Ubungo wamebaki. Sasa mimi siwezi kuingia huko kwa sababu hiyo ni wagombea na wenyewe kwa wenyewe. Lakini yote kwa yote kwamba tumepata maelekezo kama kamati tendaji kwamba uchaguzi, agenda ya uchaguzi haipo leo, kwa maana rasmi kabisa kwamba hatujafanya uchaguzi. Yaani tuliokuwa naye ni makamu mwenyekiti wa pili ambaye ana kaimu mwenyekiti na sisi tuliobaki ni wajumbe wa kamati tendaji. Maelekezo yametoka ndani ya miezi mitatu kutangaza uchaguzi. Bahati mbaya hatuna kamati ya uchaguzi. DRFA walituambia haina sifa. Kwa hiyo tutakwenda kukaa kikao cha kamati tendaji, tutaunda kamati ya uchaguzi, lakini tutaunda kamati yetu ya rufaa ili masuala yote yashughulikiwe ndani ya wilaya yetu kama walivyosema wajumbe. Na naamini itakuwa hivyo, kwani hata 2021 mambo yote yaliishia hapa. Hatujawahi kwenda sisi DRFA. Na tutakuwa smart kwenye hilo ili tusiingie kwenye mtego wa vilabu. Hawa vilabu wakali sana, tusipoangalia wanaweza kutuondoa. Leo tumenusurika hapa, walikuwa na hasira sana. Yes.
Hayo maelekezo mmeyatoa wapi?
Maelekezo tumepata hapa kutoka kwa mkutano mkuu. Ndio wametuelekeza kwamba tukae miezi mitatu tukamilishe hilo zoezi. Lakini kumbukeni pia tuna waraka wa mabadiliko ya katiba. Na mabadiliko ya katiba yanaanzia kwamba vilabu wanachama kupata huo waraka na kuupitia na kupendekeza. Itaendana na mazingira yetu. Kwa hiyo nadhani tunaweza kutumia huo muda pia kujaza hiyo nafasi. Katiba yetu iko wazi, inaeleza kwamba panapofanyika mkutano mkuu ndio kunaweza kufanikisha nayo mambo mengine. Kwa hiyo naamini kabisa kwamba kamati tendaji ni watu sikivu, tutafanya hivyo. Binafsi yangu mimi sikuwa na taarifa ya uchaguzi. Ila nilichokuwa nafahamu kwamba kamati yetu ya uchaguzi DRFA ilipitisha majina ya watu na ikatoa muda wa watu kufanya kampeni. Na mimi mwenyewe niliambiwa na baadhi ya watu, siwezi kutajia hapa, walishiriki kwenye hiko kikao, walisema ni cha kampeni, sio uchaguzi, kwamba wagombea walikuwa wanaomba kula. Hiyo taarifa na kwamba na hao watu wapo. Kwa hiyo waliokuwepo kule ni wagombea wa nafasi hizo. Walikuwa wanagombea hiyo nafasi. Kwa hiyo ili ugombee lazima ufanye kampeni katika kuelekea nini mkutano wa leo. Na bahati mbaya leo mnaona kamati ya uchaguzi haijafika. Na sasa hivi tutakaa kujua kwa nini kilichokwamisha. Maybe labda mvua. Unajua hali ya hewa Dar es Salaam na kutoka Ilala mpaka hapa. Inawezekana labda mvua, tutapata taarifa. Lakini kilichofanyika tarehe 4 ni kuhakikishia ndugu mwandishi wa habari, ni kikao cha kampeni. Kwa mimi ninavyofikiri. Kwa sababu ili uweze kufanya uchaguzi lazima uite mkutano mkuu. Na mkutano mkuu lazima ufanye kwenye ukumbi. Lazima ulipe kibali cha halmashauri cha kusanyiko ambayo ni shilingi 50,000. Kibali ambacho kilicholipwa ni Lombo Green View, na hata nikitaka kuonyesha ipo pale Landmark hapajalipiwa. Lakini hata ukumbi ulilipiwa na pesa ya uchaguzi huo huo na kamati ya uchaguzi ya DRFA. Unaweza kuuliza ukasikia. Kwa kule nadhani mambo ya kampeni tu.
Kwa majina yangu naitwa Edgar Method Katembo, ni mwakilishi wa kilabu cha Mabibo Boys. Leo ilikuwa ni tarehe 7 mwezi wa 4, ni siku ambapo tulikuwa tunafanya mkutano wetu mkuu wa wilaya yetu ya Ubungo. Of course agenda zilikuwa takriban kama 11, lakini ni kweli agenda ya uchaguzi ni kama imechukua nafasi kwa sababu sisi kama UFA tuna nafasi 4 ambazo ziko wazi. Yes, marehemu mwenyekiti wetu alifariki mwaka jana, lakini pia makamu wa kwanza wa mwenyekiti ambaye kama makazi ya Dar es Salaam kahamia mkoani, lakini pia nafasi za wajumbe 4 kwa maana wawakilishi wa zoni C na D.
Tuko hapa leo katika ajenda ya uchaguzi, tumewapa maelekezo viongozi wetu wa UFA, lakini pia wasimamizi wa michezo wilaya ya Ubungo, kwa maana ya tunahitaji ufanyike uchaguzi mdogo wa kuziba nafasi ambazo ziko wazi. Kwa ndio ajenda ambayo sisi tumewakabidhi hao viongozi wetu.
Sasa kwa pamoja pengine mmekubaliana nini?
Kwa pamoja tumekubaliana kwa sababu katiba yetu ya Ubungo katika swala la uchaguzi linasema kama tunajaza nafasi ambazo ziko wazi, kuna siku 90 za UFA kuitisha na kusimamia na kufanya uchaguzi. Kwa sisi kama vilabu tumewaelekeza kwa haraka, kwa sababu jaribu kuona uchaguzi mkuu wa UFA utafanyika 2025. Kama tutadelay manake tutafanya uchaguzi mwakani, afu tutapata mwaka tena, kwa itakuwa imesogeleana. Kwa hiyo tunapush uchaguzi ufanyike haraka ili Ubungo uongozi ukamilike, tutimize malengo ambayo tumekubaliana kwa pamoja.
Kwa majina naitwa Fadhila Kizigo, mimi ni mjumbe kutokea Mshikamano City. Mkutano huu kwangu binafsi ulikuwa unalenga kabisa haki ambayo iliwekwa katika katiba ya UFA kwamba kila jambo likitaka kufanyika kwa swala la uchaguzi, swala la kuhusiana na uongozi, lazima vilabu husika wawe ndio wajumbe wa kupitisha swala lolote ambalo linaendelea kwenye swala la uchaguzi. Kwa hiyo hii ni swala la haki kwa upande wa vilabu. Kwa hiyo mimi binafsi nimelenga hapo, kwanza ni haki ya kila mwanachama kwenye klabu kuwa na uhuru, kuwa na haki ya kupata kile ambacho kinachoendelea kwenye swala la uchaguzi ambalo limeendelea. Mimi binafsi kwa sababu ninasimamia sana kwenye upande wa katiba. Katiba inasemaje? Katiba inasema ya kwamba mwanachama yoyote kwenye chama cha UFA ndio mwenye haki ya kukubaliana na lolote ambalo litakalokuwa linatakiwa lifanyike kwenye swala la uchaguzi. Kwa hiyo mimi binafsi naamini sana kwenye hilo. Sawa, DRFA wao kama wao waliamua kama wao, lakini sisi kama sisi ndio wenye haki ya kusimamia chochote ambacho kinachoendelea. Kama katiba inasema kwamba sisi tuna haki, basi tuna haki. Kwa chochote kinachoendelea sisi tutakuwa na haki ya kufanya chochote. Hata kama kuandamana, tuko radhi kuandamana kulingana na sisi tunafuata katiba na sheria yetu inasemaje.
Mkuu wa chuo cha Kilimanjaro Institute of Technology and Management kilichopo Mwenge jijini Dar es Salaam na chenye ithibati na usajili wa NACTVET number REG mkwaju ANE mkwaju 029 anapenda kuwatangazia nafasi za masomo kwa ngazi ya diploma na certificate kwa muhula wa masomo utakaoanza Oktoba 2023 katika kozi za IT, Business Administration, Accountancy, Procurement and Supply, Front Office na Hotel Management. Chuo kimebobea katika ufundishaji kwa njia ya vitendo na kimeweza kutoa wanafunzi wenye weledi, wengi wameajiriwa ama kujiajiri, na kwa wale ambao wameamua kuendelea na degree wameweza kujiunga na vyuo vikuu bora hapa nchini na nje ya nchi. Pia kuna ofa ya kozi fupi za computer application, graphics and design, video production pamoja na CCTV camera. Kwa maelezo zaidi piga simu namba 0766348652 au 0717816034. KITM, elimu na ujuzi kwa maendeleo ya uchumi.